Tatu mfululizo, jamaa wa watu waliotoweka wamefika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi kubaini iwapo miili sita iliyopatikana mbuga ya Tsavo na ya jamaa zao. Hata hivyo, miili hiyo ipo katika hali mbaya, kukiibuka madai kuwa huenda watu wengine wanaotafutwa wamezuiliwa maeneo ya Lewa Downs. Mark Namaswa anaarifu.
Mmoja wa watu waliofika hifadhi ya maiti ya City kutafuta jamaa zao ni Mzee Ibrahim Jilo. Mwanawe wa kiume Ibrahim Abdisalam Ibrahim alitoweka mwaka 2016.
Ni kama caretaker nyumba moja, nyumba fulani hapa. Saidi natoka nje kachukuliwa na kimbia naye mpaka walio hatujapata pale iko.
Mzee Jilo kwa siku ya tatu sasa amekuwa akifika hapa akitumai atapata jibu aliko mwanawe. Mohamed Hussein pia yumo kwenye dhiki ya aina hii. Shemejie Hersi Kene Tache ambaye ni inspekta wa polisi pia ametoweka.
18 of February hadi sasa hajapatikana, na anafanya kazi na serikali, Chief Inspector Administration Police RDU, anakaa Embakasi.
Wote walifika hapa wakitumai watatambua angalau mwili wa jamaa yao na kufunga daftari la mahangaiko.
Kuna zile mili ziko na kamba kwenye shingo, parts za tumbo huku hamna kitu, sehemu za siri hamna.
Mbali na kutoa chembechembe za DNA, walizidi kupata taarifa za kutatanisha kutoka kwao nyumbani.
Kuna watu wanatupigia simu wanatuambia kwamba majamaa wako custody huko Lewa Down.
Alhamisi, wabunge kutoka Isiolo North, Bura na Garsen walidai wanajua taasisi husika kwenye kisa hiki.
Isiolo watu wanakosekana, wanashikwa na KWS.
We are suspecting that the people who have killed the old man in Tana River and thrown him into the river could be the same people who are responsible for disappearance of these five people.
I want the DCI to investigate this very quickly, intervene and tell us who these people are.
Nao ujumbe wa matokeo ya DNA kurejeshwa eneo la tukio kwa kesi na uchunguzi zaidi ukiibua pingamizi.
Hatuwezi kukubali moja ya wale ambao wanashukiwa kupewa wao majibu ili wao wafanye uchunguzi.
Taarifa za faraghani kuhusu uchunguzi wa miili zinaashiria baadhi ya miili ilichomwa na kemikali, ingine ikiwa na kamba kooni, huku moja ikiwa na meno ya kubandika. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, katika